Vijana wanakuja sasa hivi, ni kitu gani ambacho wewe kama brother unaweza ukamwambia mdogo wangu kwenye mziki unaingia, mimi na miaka 15, kuna moja mbili tatu, jitahidi sana usivifanye, ila kuna moja mbili tatu jitahidi uvifanye kwenye mziki wako na unaweza ukafanikiwa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Ufanye ndio.
Ni vitu gani?
Okay, cha kwanza ni discipline. Unajua wasanii wengi sisi tunapoanza game tunakuwa tuna moyo sana wa kufika kwenye malengo, lakini tunapoanza kupata ile feedback, umeona kuna vitu vingi tunajisahau.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu kama discipline, unajua ile hali ya kuweza kumuona kila mtu, yani kila mtu ni wa muhimu na kumheshimu na vitu kama hivyo. Mara nyingi tunatoka kwenye line, umeona, yani ile unakuta mtu kuna baadhi ya vitu akishakuwa navyo, akishapata jina, sometimes anakuwa
Anajisahau.
anajisahau, umeona. Kwa hiyo hilo la kwanza discipline, alafu kingine ni kwamba yani kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja ambacho sana wasanii tunakuwa tunajisahau baadaye, mtu ukishapata jina ni ile kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu nakumbuka wengi tumehustle, tumetembea kwa mguu, mtu unatoka zako ghetto nini unaenda mpaka studio nini kwa mguu mbali, pengine huko Mbagala wapi, unaona.
Mm. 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 Mbali. Yeah. Mm.
Lakini sasa zile moment ulikuwa uzifikirii kwa upande mwingine kwamba zile zilikuwa ni hustle ambazo wewe ulikuwa una wewe.
Kwa ni fundisho.
Kwa hiyo so hata unapokuwa katika nafasi fulani una hustle zinabidi ziendelee. Hustle, kuna hustle nyingi, hustle zinaenda kwa ngazi.
Stages.
Kuna hustle zile unakuwa kama hizo unatembea kwa mguu, baadaye kuna hustle zinabadilika zinakuwa hustle sasa za kujaribu kutafuta channel, umeona, kutafuta ndo kuwaweka watu karibu ambao wanaweza wakaupeleka mziki wako sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, hustle zipo za aina nyingi. Kwa hiyo wasanii tusijisahau kwenye hustling, kupambana, kupambania mziki wako mpaka ufike sehemu fulani.
Mm.